Askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini, Dr. Fredrick Shoo amepongeza hatua ya kukamilika kwa kanisa lililojengwa kwa miaka 15. Ametoa pongezi hizo katika ibada ya kuzindua kanisa la usharika wa Majengo lililogharimu kiasi cha bilioni 2.26.
Haya, sasa nafungua nyumba hii na wote tushangilie. Yesu Kristo Bwana wetu anasema, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Na kwa hiyo sasa tutaingia kwa jina lake kwa mashangilio, tukiimba ule wimbo wa 234 katika nyimbo za Mwimbieni Bwana Nifungulie Mlango. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya haya ambayo tumeshuhudia hapa leo. Unapotazama nyumba, kama mtasoma kwenye vitabu vyenu vizuri, mtaona historia ya mahali hapa kwamba palianzaje. Watu kumi, na aina ya kanisa hilo lililojengwa wakati huo kulinganisha na hili jengo ambalo limewekwa wakfu leo, ni ushuhuda wa kutosha kwamba Mungu wetu ni Mungu mwaminifu na Mungu anatunza kanisa lake. Ameliongeza yeye mwenyewe kwa maana ya idadi, lakini pia ameliongeza kwa maana ya kuwaandaa watu, kuwafanya watu wajue maana ya kumfuata Yesu, sio katika kuamini tu, lakini hata katika kumtumikia Mungu. Jengo hili kwa watu wa maeneo mengine ni kwamba wanategemea kwamba watu wawe wamepokea msaada kutoka mashirika mbalimbali, watu mbalimbali, lakini unaambiwa hii ni nguvu ya washirika wa hapa hapa Majengo. Sio jambo dogo. Kama kulikuwa na msaada kidogo tu wa marafiki wachache wachache waliofika, lakini nguvu kubwa zaidi ya asilimia 90 imetoka kwenu ninyi washirika wa hapa. Tunawapongeza sana. Hapa ndipo palipofanyika tendo la kumweka wakfu askofu wa kwanza wa dayosisi yetu na mkuu wa kanisa wa kwanza wa kanisa letu.
Mheshimiwa Askofu, kwa sababu na mimi nilikuwa sehemu ya mchango tangu mwanzo, niendeleze kutoa ahadi kwa heshima hii ya shilingi milioni 2 kwa ajili ya ukamilishaji wa hapa pamoja na kule Njombe.
Kanisa lina nafasi kubwa sana kwa upande wa serikali, lina nafasi ya kuiombea serikali, lakini tumeona mfano mzuri ambao ni baba yetu Askofu Fredrick Shoo katika kuishauri serikali. Lakini pia tunatambua kwamba sheria zetu za nchi hazizuii watu kuwa viongozi wa